Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja na hadithi nyingine sana, ni hadithi muhimu sana, ni hadithi adimu na ni hadithi ajiba sana. Hadithi hii imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema man qaraa idha sallama al-imam yawm al-jum'a, mtu yoyote atakayesoma sura hizi baada ya kutoa salamu imamu katika swala ya Ijumaa, ukasoma Fatihatul Kitabu, ukasoma Alhamdu mara moja, wa qul huwallahu ahad mara moja, wa qul a'udhu birabbil falaq mara moja, wa qul a'udhu birabbin nas mara moja. Katika riwaya sura hizi ukizisoma qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na suratul Fatiha sab'an sab'an, ukizisoma mara saba saba, ukisoma mara moja moja, au katika riwaya nyingine ukizisoma mara saba saba, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita na madhambi ambayo yanakuja mbele kwa muda wa mwaka mmoja. Ukisoma sura hizi baada ya imamu kutoa salamu katika swala ya Ijumaa mara saba saba, Alhamdu mara saba, Nasi mara saba, Falaq mara saba, Ikhlas mara saba, basi Allah anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah, na sisi tusiache kuzisoma sura hizi kila baada ya swala ya Ijumaa ili Allah atusamehe madhambi yetu. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.